Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi anzala al-Qur'ana liyakuna lil alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ad-da'i ila Allah wa sirajan munira. Amma ba'd, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti wa Zanzibar, wasimamizi na waandaji wa hafla hii, hafla tukufu ambayo naona kama ni ngeni hapa kwetu, wageni wetu watukufu kutoka Bangladesh, Misri na Kenya, hudhuri mliohudhuria hapa nyote, mashehe, wageni waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu mimi ni kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuja kutuhutubia na kutupa maelekezo na kutunasihi ili tuitumie Qur'ani. Qur'ani ambayo imekuja imeteremshwa kwa huda linnas wa bayinati min alhuda wal furqan. Leo tuko hapa msikiti mtukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, ndani ya mwezi mtukufu ambao umeteremshwa hii Qur'ani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuizingatia na kuifahamu na kuisoma kama ilivyotakiwa kusoma hapa, lakini pia kuyazingatia maana yake, tukaweza kuyafanya kazi ili ikatutoa hapa tulipo kutupeleka mbele kimaendeleo, kiuchumi na kijamii. Bila shaka sisi madamu kuwa tuko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ni wageni wa Mwenyezi Mungu, na kila mgeni na kila wageni huwa wana kiongozi wao, na kiongozi wetu hapa leo ni mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Zanzibar. Tunamuomba inshallah aje kutupa yale aliyotuandalia ambayo yatakuwa ndio dira ya maendeleo yetu sote Wazanzibari na kila ambaye kuwa habari hii itamfika. Kwa hivyo mimi sitaki nichukue muda mrefu, lakini nasema mheshimiwa, nakaribisha uje kutupa nasaha ambazo kuwa zitatufaa katika maisha yetu ya dunia ya akhera. Tafadhali mashkura.